Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Vikosi vya usalama nchini Sudan vimewapiga risasi na kuwaua waandamanaji 15 na kuwajeruhi wengine kadhaa katika tukio jingine la umwagaji damu mkubwa tangu jeshi liliponyakua madaraka mnamo Oktoba 25 mwaka huu. Vifo hivyo ambavyo vyote vimetoka katika mji mkuu wa Khartoum vinafanya idadi ya waliouawa tangu kuzuka kwa machafuko ya kupinga utawala wa kijeshi kufikia watu 39. Muungano wa madaktari nchini Sudan umesema kwamba wengi wa waliopoteza maisha walikuwa na majeraha ya risasi katika shingo na viungo vingine vya mwili, lakini polisi wamepinga madai hayo ambayo yanadai kuwa wametumia risasi za moto kuwaua waandamanaji. Licha ya vikosi vya usalama kutumia nguvu, waandamanaji wameendelea kupiga kambi katika maeneo kadhaa ya mji wa Khartoum na wanadai maandamano hayo wameapa hawataondoka mitaani hadi jeshi likabidhi madaraka kwa raia. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ametia saini kuwa sheria ya mswada mpya wa wakimbizi unaoruhusu wanaotafuta hifadhi kupata elimu kwa urahisi na fursa za kujumuika kujipatia riziki. Hii inakuja miezi 6 tu kabla ya kusitishwa kwa mpango wa mamlaka ya kambi mbili zinazohifadhi wakimbizi zaidi ya nusu milioni. Mamlaka zinasema kuwa kambi hizo zimetumika kama ngome za magaidi wanaolaumiwa kuhusika na baadhi ya mashambulizi mabaya zaidi katika ardhi ya Kenya. Kenya imekuwa katika mapambano ya muda mrefu na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi kuhusu mipango ya kufunga kambi za wakimbizi za Kakuma pamoja na Dadaab ambazo kwa miongo kadhaa zimekuwa makazi ya wakimbizi nusu milioni hasa kutoka Somalia na Sudan Kusini. Mnamo mwezi wa Septemba, Rais Kenyatta alikataa mswada wa awali ambao ulitaka kulazimisha serikali kutoa makazi na huduma za kijamii kwa wakimbizi katika vituo maalum vya usafirishaji. Wakati huo huo, mkurugenzi wa idara DCI katika taifa hilo la Kenya, George Kinoti, amehukumiwa kifungo cha miezi 4 jela kwa kosa la kutotii agizo la mahakama lililomtaka kuachilia bunduki za mfanyabiashara Jimmy Wanjigi. Kinoti anatakiwa kujisalimisha gerezani ndani ya siku 7, la sivyo inspekta mkuu wa polisi kutekeleza hati ya kukamatwa. Jaji wa mahakama kuu Anton Mrima mnamo Januari 2019 aliamuru kiongozi huyo DCI, inspekta mkuu wa polisi na mkurugenzi wa mashtaka ya umma kurejesha bunduki na risasi zote zilizochukuliwa kutoka kwa makazi ya Wanjigi mnamo mwaka 2017. Mnamo mwaka 2017, silaha zinazotafutwa ni bastola moja ya Smith and Wesson, bastola moja ya Glock, bunduki moja kati ya nyingine. Mrima katika kutoa agizo hilo amesema serikali ilikosea kuchukua bunduki za Wanjigi ili hali bado ana leseni halali. Ripoti mpya ya taasisi ya sera yenye makao yake makuu nchini Marekani inasema kuwa baadhi ya mashirika ya hifadhi nchini Kenya yanafukuza jamii kutoka katika ardhi zao na kuchochea migogoro ya kikabila kaskazini mwa nchi hiyo. Mwaka huu ghasia za kijamii zinazohusisha wafugaji katika hifadhi ya wanyama zimesababisha vifo vya makumi ya watu na mamia kuondoshwa makwao. Taasisi ya Oakland inashutumu Northern Rangelands Trust, yani NRT, kwa kunyang'anya jamii ardhi kwa kisingizio cha uhifadhi, huku ikidai kuwa baadhi ya vitengo vyake vya mgambo wenye silaha vimehusika katika ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Taasisi hiyo imepinga madai hayo ikisema ripoti hiyo inatokana na imani potofu. NRT ni shirika tanzu la hifadhi 43 za jamii kaskazini mwa Kenya. Hifadhi hizi zinajielezea kuwa ni maeneo ya hifadhi yanayoendeshwa ndani kwa ajili ya ulinzi wa wanyamapori na uhifadhi wa maeneo ya malisho na vyanzo vya maji katika eneo la kilomita 42,000 ya mraba. Marekani imeiondoa Nigeria katika orodha ya wanaokiuka dini kabla ya ziara ya waziri wa mambo ya nje Antony Blinken katika taifa hilo. Serikali ya Marekani mwaka jana iliweka Nigeria katika orodha yake maalum ya waangalizi wa mataifa hayo ambayo yaliendeleza ukiukwaji mkubwa wa uhuru wa kidini. Nigeria haimo katika orodha ya mwaka 2021 ambayo ina mataifa kama Myanmar, China, Eritrea, Iran, Korea Kaskazini, Pakistan, Russia, Saudi Arabia, Tajikistan pamoja na Turkmenistan, Algeria, Komoro, Cuba pamoja na Nicaragua pia zimo katika orodha maalum ya serikali ambazo zimekiuka uhuru wa kidini, na hiyo ni kwa mujibu wa idara ya usalama ya masuala ya kigeni ya Marekani. Hata hivyo, makundi ya kijihadi kama Boko Haram pamoja na ISWAP linaloendesha shughuli zake kaskazini mashariki mwa Nigeria bado yanatia wasiwasi. Bwana Blinken anaizuru Nigeria siku ya Alhamis katika awamu ya pili ya safari yake ya mataifa matatu ambayo ni pamoja na Kenya na Senegal. Anatarajiwa kukutana na rais wa Nigeria Muhammadu Buhari kujadili jinsi nchi zote mbili zinaweza kushirikiana zaidi katika afya ya kimataifa, usalama, kupanua upatikanaji wa nishati pamoja na ukuaji wa uchumi. Nigeria inapambana na vitisho vingi vya usalama vikiwemo uasi wa muda mrefu wa Boko Haram, mapigano baina ya jamii ya hivi karibuni, wimbi la utekaji nyara mkubwa hasa katika mashule unaofanywa na magenge yenye silaha. Ikiwa imesalia mwezi mmoja na nusu kabla ya uchaguzi wa rais katika taifa la Libya, taifa hilo limetangaza wagombea saba. Wagombea wanaoonekana zaidi na wenye utata ni pamoja na Saif al-Islam, mtoto wa kiongozi wa zamani Muammar Gaddafi, na Khalifa Haftar, kiongozi wa kivita mashariki mwa nchi hiyo ambaye alikuwa mkuu wa kundi la wapiganaji la ANL. Kampeni ya uchaguzi imezinduliwa kwa utaratibu wa kawaida. Mwanzo wa wiki kumekuwa na misukosuko mingi kwa Libya. Miongoni mwa wimbi la kwanza la wagombea wa urais walioonekana zaidi ni Fathi Bashagha, waziri wa zamani wa mambo ya ndani wa serikali ya umoja wa kitaifa, lakini mwishoni kutangaza nia yao ya kuwania uchaguzi imeonekana. Aliyekuwa kiongozi wa kijeshi katika cheo cha juu Khalifa Haftar alijitangaza kuwa mgombea siku ya Jumanne ya Novemba 16, na hiyo haikushangaza mtu yoyote. Miezi michache iliyopita aliomba idhini kutoka kwa spika wa bunge Aguila Saleh kumruhusu kujiuzulu kwa muda kuondoka katika uongozi wa jeshi. Tangazo la kugombea kwa Saif al-Islam, mtoto wa Gaddafi, la siku ya Jumapili Novemba 14 lilionekana kumuinua zaidi mgombea huyo dhidi ya Khalifa Haftar. Kesi ya mtoto wa kiongozi wa zamani Muammar Gaddafi ni ngumu. Saif al-Islam Gaddafi alihukumiwa kifo na jaji wa Libya kwa jukumu lake la ukandamizaji wakati wa mapinduzi ya mwaka 2011 na pia anatafutwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu kwa sababu hizo hizo. Lakini raia wanahoji kuhusu wagombea wa siku zijazo au ambao ni vigogo wawili katika siasa za Libya. Mkuu wa sasa wa serikali ya mpito Abdulhamid Dbeibah na rais wa baraza la utawala Mohamed Menfi. Wagombea waliotangazwa na wanaosubiriwa kutangaza hasa nia yao wametajwa kuwa na ushindani mkali. Wanawakilisha taasisi za kisiasa zinazopingana au kutotambuana. Waziri Mkuu wa Mali Choguel Kokalla pamoja na serikali yake yote ni miongoni mwa watu 149 waliolengwa na vikwazo vya kibinafsi vilivyowekwa hivi karibuni na Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi, yani ECOWAS. Rais wa mpito Kanal Assimi Goita hayumo katika orodha ya watu waliowekewa vikwazo na Tume ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS, na hiyo ni kwa mujibu wa waraka rasmi kutoka jumuiya hiyo ya kanda ya magharibi ambayo shirika la habari la AFP pamoja na RFI wamepata siku ya Jumatano Novemba 17. Kwa upande mwingine, ndani ya serikali ya Mali, takriban wajumbe wote wa serikali isipokuwa waziri wa mambo ya nje Abdoulaye Diop wana wasiwasi mkubwa na waziri mkuu Choguel Maiga ambaye anaongoza katika orodha hiyo, na wote walio na nyadhifa kuu pia wamewekewa marufuku ya kusafiri na kuzuiwa kwa mali na fedha. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.